Ona nani, unaona hilo ngai, ukipunguza tu maringo tu, uanze kupanda tu pikipiki, uende tu Utwala, utanona kama ngoima.
Taki.
Hey girls and birds, so welcome back to another hidden gem with Master Chef. Inaitwa Plata Fish Ugahindi.
This meal made my husband so happy. He immediately asked me to make the same meal for him next week.
Tinga tingua ital.
Done.
Yes, ndo kudonjo, ndo kudunda bana, ndo kila kitu unashika eh? Bana, hii kama we ni mamba mslow hawezi jua na post what time. Kama we ni mamba mslow, wale mamamba wa fast washavaa madontire, wamekaa chini wanatazama content yangu mazee, juu mi ndo kusema mazee, lakini kujiamini ni kitu fiti guys. So mko aje mazee? Kabla tuanze mazee, mimi naitwa Crushal na mimi ndo niko guys. Yes. Bana we, nimekuwa nikiugua tu mdogo mdogo mazee, goat wangu alishindwa pale final. And mafans wa Penaldo, they are out there, making noise, oh, na goat wao sahi hata acha tusiingie hapo because it's a very sensitive topic. Guys, today mazee nataka tuongelee kitu fulani imekuwa ikinichekesha sana hapa online. Kuna watu wanajiita online chefs. Watu wamekuwa wakinipea burudani guys. Hakuna haja niwadanganye. Watu wasipochunguzwa vizuri sana watakuja kutuua siku moja. Me I'm just telling you guys. Be careful because watu watatuua. Me, the first time I interacted with nini, what do we call it? Food content ilikuwa I think around 2020, 2021, ilikuwa around COVID. Unajua around COVID time we were consuming everything. Msee anakaa mtu anapiga nduru, ui, mko hapo hivyo mmempea 1 million views in a day. Cause tuko idle guys. There's nothing going on in our lives, kumekuwa locked and all that. So around that time nakumbuka the first chef mimi niliinteract naye alikuwanga Chef Ombachi. Mazee huyu jamaa alikuwa ananimaliza mazee. Alafu alikuwa na ile phrase fulani hapo dan. Anapika vitu zingine hata hazieleweki. Lakini zinakaa tamu guys. Bana we. Mazee nani huyu ameanza tu. Acha niendelee kushoot. So the first content ya food niliinteract nayo ni ya huyu jamaa anaitwa Ombachi. Ombachi alikuwa msee wa Ruji. Then sasa venye sijui kulienda aje, sijui kama aliretire or whatever. Akaanza cooking pale hivyo kwa balcony bana. Na watu walikuwa wanampelekea traffic hapo wako, watu hadi wana comment done done done. Watu hadi wakaanza kutumia hizo ma phrases wakiwa wakimake ma speech zao, nasikia done. Jamaa anakula views, jamaa akaanza kupata endorsements, sijui nini. Ya. Wasakona hapana. Kama Ombachi anapika, kupika tu kwa nyumba yako, kwani ingredients ni how much? Kwani mudu? Mbio. The next chef nilipatana naye sasa hapo online, I think alikuwa inspired na Ombachi, alikuwa Sue. Sasa Sue alikuja na angle lingine guys. Na sasa hapa ndiye alikuja kuwashikia.
This meal made my husband so happy. He immediately asked me to make the same meal for him next week.
Cooking for my husband. Alafu sasa alikuwa anaekelea ngoma fulani ya Mbosso yenye ilikuwa ina trend that time, sijui shetani anapika. Sitaki kuimba cause ya copyright. Sue bana, Sue ni kama alikuwa anapika the whole day. Sue anaamka manze, anahakisha jiko. Kila kitu ana make from scratch bana. Si ati wewe sijui unaendea beans huko hivyo zenye zimewekwa magadi kwa soko. Anadondoa beans sijui ai. Wase wakahamia huku kwa Sue bana. Hey, yo man, sijui making sijui this for my husband. Alafu anamaliza kukula, unaona kamkono kamewekwa wristband ya Kenya, kanapoa hiyo chakula uko like ladies wako zile za this man is too lucky. Hapo na aliwashikia cause you know what? Ladies wa hii generation hawajui kupika. Acha nisikudanganye. Hata wakiwekewa gana hapa waambiwe pika ama tukutume Sayuni. Usigani tume Sayuni. But Venye Sue alikam akaoneshana that traditional aspect of a wife, ile unajua wale ma millennial parents walitu raise like a wife anafaa kufanya duties kama kupika, taking care of children and whatever. Sawa? But sasa Gen Z unamwambia nini? Gen Z ni 50-50. Sawa? Kama ni rent, mi nalipa rent, wewe unalipa school fees. Sasa mtu kama huyo uta expect ati akuje ati anakupikia kwa kitchen. So Sue alileta hii stuff na watu wako like, yo, by the way. Na ladies wakaanza sasa kujifanya wanapikia husband zao. Cause pia sisi kama husbands in quotes tuliwekwa expectations, tuko zile za hey, me as we want ladies like this one. Tuko hapo hivyo kwa comment section tuko like, Mungu kama huyu. Hey, mademu wanaangalia wanadhani ni AI. Hawaamini, hawaamini guys. Wa, so mazee Sue anahakisha jiko everything from scratch, sijui kama ni marination, sijui what, amechimba shimo huko guy. Ana overdo. Wasa wanaanza kuona by the hii Sue akaanza kupata mabrands na madeals. Ai, kidogo sijui yeye na my husband wamehamia kwa shamba yao wamenunua. Ai, before you know it, Chef wa Eastlando akakam sasa na angle lingine ya kushika waswa ghetto.
Ati nimekuwa nikisikia chapa ifam hiyo peleka kwa mashoste wako wa Cerelac. Partner ziita Ochaps na Regwema ya Nazir. Na kama huko Aire roll kijamo. Jime dari wezi ngana sovuk vuk. Cheki ngira ya Ochaps. Situnispi. Katisho hizi Regwema ngasha afu zinda na soko pressure cooker. Na bado unaweza tumia jiko kaa una. Julie mbogo ufanye bidii ukafanya karo. Nitakuja na video ya kuonesha venye hii mashine interesting. Ndasus ngaus matafu, vichur na turmeric.
Mixi mixi ital. Aina aliwashika. Manze sasa yeye alikuwa anachambua recipe na sheng. Alafu amevaa mask. Sasa anonymous, unajua wasee wanapendanga the mystery. Watu wanapendanga mystery na ndio unaona most people wanapenda Brayo ule biker. And watu walikuwa wanadhaningi Chef wa Eastlando ndio Brayo. Cause Chef wa Eastlando alikujanga tu akapotea hivyo. Venye Chef wa Eastlando alipotea, Brayo akaanza kuonekana na bike huko. Anyway, hizo ni allegations, nyinyi mtaenda mresearch mniambie. Sasa tuko na chef wangapi? Ombachi, Sue, Chef wa Eastlando. Aya. Before you know it, before hawa kulikuwanga na Holidave. Holidave ni huyu msanii kidogo ameokoka, huyu ameimba na Ekodida ile niko na reason yako. Holidave pia anakuwa na passion ya kupika. Sasa ile catchphrase yake ilikuwaga like nasikia utamu. Sasa mademo alikuwa anaja hapo kwa wanaja hapo hivyo kwa nini kwa comment section. Unajua hiyo sasa venye anaisema inatoka in a very sexy way guys. Aya. Holidave mostly alikuwa anatengeneza nini? Alikuwa anatengeneza almost, anapika almost anything. Na ako good at it mazee. Aya, later on nikakuja nikaona. So ujue tu hii list ya machef inaenda tu kigrow. So by venye list inaenda, remember Ombachi akiwa peke yake alikuwanga ana enjoy hiyo monopoly, like hakuna competition, I can do whatever I want, nikidecide sitapika wiki mzima, sitapika, watu watashinda wakini DM, guys we miss your content, we miss your content. As we speak sasa nishakutajia chef wanne sasa. Haya, before you know it Akoko Val ametokea guys, na Akoko Val amekuja aka raise the bar. Yo, dem anachinja sijui taki. Mi kwanza sipendi hiyo kitu. Taki live ndio hiyo anaileta hapo guys. Have you ever eaten turkey? Buf, anaigongesha hapo na anaipika the whole day. Wasa wako like, kwani tuko nchi ingine? Manzee, industry ya online chef ikaanza kuwa competitive. Wasa wakakuja wakainfiltrate. Ikakuwa sasa manzee ndio utrend as an online chef. Lazima ufanye vitu zo, lazima ufanye vitu outrageous. Lazima ufanye vitu outrageous. Kukatokea tena msee mazee anapika panya. Jamaa fulani sijui anapika hadi nini. Watu walikuwa wanapika ufala. Before you know it, kumetokea na watu kama nani? Boiz Makeki.
Have you ever wondered if fish can be blended?
Jesus Christ. Mse ana blend samaki. Yaani mse jamaa alikuwa ana blend kila kitu, mayai anarusha kwa blender, ana blend. Jamaa sijui ni kama alikuanga, sijui kama budake anawaka kwa nini huko Bidco. Jamaa ako na mafuta every time, kila kitu anakaranga. Mahindi amerusha, sijui mahindi mzima amerusha kwa pan, amemwaga mafuta mtungi mzima. Wasi wanashindwa huyu boys. Jamaa anapika sumu, vitu watu huwezi kula. We. Before you know it. Sasa hata watuambii ingredients guys. Hawatuambii ingredients, wanatuuliza tu maswali.
Ushaikula shark?
Soko ikakuwa chafu. Wase sasa manzi wa kina Ombachi ndio hao nakimbizana na ostrich. Mwingine, have you ever eaten sijui shark? Bro, shark unatoa wapi? Shark unatoa wapi? Alafu sasa unajua alikuwa amesha raise bar huko juu. Sasa sisi mazee, kama unakuja kupika kitu simple ati sijui ati make sandwich with me as bro, hatuoni content yako bana. Sisi tunataka msee anapika huko mangamia kwenda juu. Guys, bar imekuwa raised, wameharibu soko, now you can no longer cook kitu simple. Na ndio maana most of the chefs wakina Chef wa Eastlando waliendanga wakaingia mitini. The chefs wenye walikuwa wana make normal food that a normal mwananchi can eat. Watu waliingia mitini guys. Kwa sasa kama imefika ligi ya kupika shark, watu wanaenda sijui Jesus Christ. Mimi nakwambia this chef, online chef industry isipofungwa, guys, tutachizi. Tutachizi. Utasikia tu siku moja, have you ever eaten sijui nini? We, karibu aanze kutupikia dogi huku. Itakuwa mbaya. Mimi sasa sijui wataregulate aje hii kitu. Juu sasa wameweka expectations zetu juu. You know, the higher you go, the more we want. Unajua sisi kama consumers, we don't know what we want. Sasa wewe ukituonesha that you're willing to go high, na sisi tunakuambia, you know what? Go higher, go higher. Hizi sasa what you are, hizi story na shark sasa hatutaki. Endea whale. Enda huko we ushike whale. Man, Ombachi jana naona anakimbizana hadi na ostrich. Lakini guys, tunatoka hadi sasa tumetoka kwa plot sasa. What are we doing, man? As in all this to attract brands. Enye man. Unaambia wenyewe industry, ukiona yenyewe industry imekuwa oversaturated mazee, wewe jitoe tu. Tafuta, look for something unique that you can do. Because man, the level of content watu wanafanya huku nje mazee, this is total wizardry man. Yo! Naitwa Crushal na mimi ndo niko mazee. See you on the next one. Adios.